Mheshimiwa Makamu wa Rais, leo hii tuko katika jambo hili la kongamano, na kama alivyosema katibu mkuu wangu hapa, hii safari Mheshimiwa Makamu wa Rais umeelekeza wewe, na bahati nzuri jana ndio ilikuwa juzi ilikuwa siku yetu ya kwanza tarehe 29 ya safari hii ya kuelekea kilele cha tarehe 5 mwezi wa 6, na leo nalifanya jambo hili, lakini baadaye litafuatana na matukio mengine makubwa kwa ajili ya kwenda katika siku yetu ya kilele. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunakushukuru sana. Tumefanya hivi kwa sababu hili ni kongamano letu la 6. Lakini katika makongamano yote yaliyopita siku za nyuma, hili kongamano hili na wiki hii ya mazingira ina sura tofauti sana, Mheshimiwa Makamu wa Rais. Lakini hili yote ni kutokana na maelekezo yako. Lakini Watanzania mfahamu kwamba hii kazi ambayo Makamu wa Rais atakuja hapa kuzindua kongamano letu hili ni kwamba kutokana na hizi changamoto mbalimbali za kimazingira ambazo tumekuwa nazo. Juzi nilivyokuwa kule Katavi napewa taarifa kina cha maji katika ziwa Tanganyika kimeongezeka wastani wa zaidi ya mita 2 na zaidi. Manake hata maeneo ya fukwe ambao watu wamefanya uwekezaji, manake kuna baadhi ya nyumba zingine haziwezi kutumika tena kwa sababu maji yameongezeka. Yote ni mabadiliko ya tabia nchi. Sisi ndio maana katika ofisi yako ambao umetuelekeza katika mpango mwaka huu tumeona kwamba jinsi gani kushirikiana na wadau, ambalo lengo letu ambalo imeainishwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba kwa mwaka tunapaswa kupanda miti milioni 276. Lakini mpaka mwaka huu taarifa kutoka mamlaka za serikali za mitaa tuliweza kupanda miti milioni 266, lakini surviving rate ilikuwa ni miti ambayo imeendelea kuishi karibu ni miti milioni 211, sawa na utekelezaji wa asilimia 79.3. Kwa hiyo hili tutaendelea kulifanyia kazi. Lakini ofisi yako sasa hivi kama katibu mkuu alivyozungumza awali, tunatekeleza mradi wa shilingi bilioni 26 katika mikoa mitano, mkoa wa Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe, Rukwa pamoja na Katavi. Katika eneo hilo mradi huu tunarejesha yale maeneo ambayo yaliharibika. Makamu wa Rais, ukiangalia pale Katavi ni wazi kabisa wananchi wanasema miaka 5-6 iliyopita katika ule mlima wa Liamba Liamfipa maeneo mengi yalikuwa wazi. Lakini baada ya utekelezaji wa mradi huu na wananchi wamefanya kazi kubwa sana chini ya usimamizi wa ofisi yetu na kule uratibu mzuri wa ofisi ya mkoa, leo hii tumeshuhudia Mheshimiwa Makamu wa Rais pale maji yanatiririka na wananchi wamesema hii ni ajenda muhimu, tutaenda kuisimamia. Na kwa kweli wanaishukuru serikali, wanashukuru sana mifuko ya kimataifa ambayo imesaidia upatikanaji wa hizi fedha na kuhakikisha kwamba eneo hilo linasimamiwa vizuri. Na bahati nzuri eneo hilo tumewahakikishia kwamba kwa sababu sasa hivi tunaenda katika huu mchakato mpana wa biashara ya carbon, eneo lile linakidhi kwa viwango vyote sasa waweze kuingia biashara ya carbon, wakiwaangalia jirani zao wa pale Tanganyika, na ambao ni halmashauri ya Tanganyika naye iko katika mradi huo ambao mwaka huu wanapata zaidi ya shilingi bilioni 14 kupitia biashara ya carbon.